Tahni'at al-yahud wan-nasara fi a'yadihim wal-ihtifal bih, kuwapa pongezi, kuwapa congratulations, kuwapa tahnia al-yahud wan-nasara fi a'yadihim, katika idi zao, katika siku zao, katika sikukuu zao, katika zile siku ambazo wao wanaitakidi kama ni siku kubwa. Muislamu anashirikiana na al-yahud au an-nasara fi mithl hadhihi al-ayyam, anashirikiana nao. Hadha yuhanni, huyu ampa pongezi, congratulations, huyu ampa maneno kama haya, mengine kama haya. Bali kuna wengine ambao wanashiriki kabisa, anashiriki, anaalikwa, anapewa mpaka kadi na anahudhuria katika zile sherehe, yahtafil bimithli hadhihi al-umur. Yahsul hadha ila yawmina hadha. Na mkimfuata Muislamu akwambia yuona haya astai, kwa sababu wale jamaa yuwafanya nao kazi. Sasa asipokwenda wale jamaa, pengine ni yule manager wake au nani wake aliyemwandika kazi ndiye aliyemwambia njoo. Sasa aona haya, aogopa kusimama katika misingi ya tauhid ya kumwambia kwamba dini yangu hainiruhusu mimi hata kukuambia wewe, kukuambia Merry Christmas, dini yangu hairuhusu, hairuhusu. Wa hadha amr muttafaq alayhi baina alulama kama qala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Ibn al-Qayyim rahmatullah ta'ala alayhi anasema wa amma musharakat اليهود والنصارى بشعائر الكفر التي تختص به فهو حرام باتفاق. Ibn al-Qayyim asema fi ahkam ahli dhimma, kitabu cha Ibn al-Qayyim chaitwa Ahkam Ahli Dhimma, asema kuwa shiriki makafiri fi sha'airihim, katika sha'air zao, sha'air kama hizi, anasema allati takhtassu bihi, yani sha'air ambazo ni makhsus za mayahudi na manasara na mushrikina na sair al-kuffar. Anasema haramun, hadha haram biittifaq. Masala haya haina khilaf. Kwa hivyo sija ukadanganyika akaja mtu akakwambia akakutolea ati aya ama hadith, la, kwambia biittifaq, hadha haram biittifaq. Asema mithil, mfano wake, an yuhanniahum fi a'yadihim, ni kama kuwapa pongezi katika idi zao, sikukuu zao, kumpa pongezi kwa maneno au kwa message au kwa barua au kwa yoyote vile itakavyokuwa. Hadha haram biittifaq. Anasema Ibn Qayyim, fa in salima qailu, yule anayesema maneno haya, anayetoa tahnia. Ibn Qayyim ya ikhwan bado hajazungumzia masala ya kushiriki katika hii ihtifal, hii ihtifal hii ya al-khas bil kuffar wal khas bil yahud wan nasara, min ahwa al yahud wan nasara. Ahwa haiko katika mila. Wenyewe wanakubali, wenyewe wanakiri bi anna hadha al-eid alladhi sawfa yuhtafal ba'da yawmain ghair mawjud fi kutubihi. Wenyewe wanakiri kwamba hii siku haimo katika vitabu vyao, haimo. Kama unataka kwenda kuhakikisha, hakikisha muulize yoyote katika yule ambaye wewe wamjua anasherehekea, mwambie hebu nionyeshe katika kitabu chenu siku hii imetajwa wapi. Ghair mawjud. Idha min ain? Wala in tabahta ahwa. Mwenyezi Mungu maneno yake mazito makubwa ya ikhwan, hakutaja milla, ahwa, لانها قائمه على ahwa. Idhan يقول ابن القيم رحمه الله تعالى عليه يا ikhwan, kumalizia anasema fa in salima qailuhu min al-kufr, yule anayetamka maneno haya, unapomwambia mtu maneno kama haya, basi akiwa atasalimika na ukafiri, fahuwa min al-muharramat, basi ajue kwamba mambo haya ni katika mambo ambayo ni muharram. Wa huwa bimanzilati an yuhanni al-muslim, wa huwa bimanzilati an yuhanniahu bisujudihi lisalib. Muislamu kusema maneno haya, kumwambia kafir au kumwambia ghair muslim au kumwambia nasrani au ayan kan, masihi ayan kan, kumwambia maneno kama haya fi Eid al-kufr kama hizi, al-a'yad as-salibiyya kama hizi, anasema huwa bimanzilati man yuhanni, bimanzilati man yuhanni sujuduhu lilkufr, ni kama ni sawa sawa na kutoa pongezi Kumpa pongezi mtu kusujudia msalaba ni kama ambayo umwambia nakupa pongezi kusujudia msalaba. Ndio maana akasema fa in salima qailuhu min al-kufr, ikiwa anayetamka maneno haya lau atasalimika na ukafiri basi hawezi kutoka katika dairat al-haram. Huwa waqa'a fi al-haram bal hiya min ashad al-muharramat, min a'zam al-muharramat, li'annaha muaddiya ila madha? Muaddiya ila shirk billahi azza wa jalla. Wamwambia vipi mtu wewe wampa vipi pongezi sawa sawa na kumwambia na kupa pongezi ya kusujudia msalaba? Idhan ant tuayid ash-shirk wa anta tarda bishirk wa anta tarda bil-kufr. Wewe unaridhia Allah subhanahu wa ta'ala kushirikishwa na kukufuriwa. Wa kathirun mimman la qadra lid-din indahu yaqa fi dhalik. Na wengi katika watu ambao hawajui thamani ya dini, hawajui heshima ya dini, hawajui uzito wa dini, la qadra lid-dini inda, hawajui ta'dhim ya dini katika moyo wake, hana ta'dhim ya dini ya Uislamu, hajui maana tauhid nini, hajui uzito wa tauhid nini, hajui kwamba Bilal aliburutwa katika mchanga wa moto, anaadhibiwa katika mchanga ambao lao utaweka nyama itaiva. Yushab ala hadhihi al-ard as-sakhina wa yudhrab wa yujlad wa yu'adhab 'adhaban shadidan radiyallahu anhu ardhah liajli kalimat ahad, liajli an yakfur billahi azza wa jalla. Leo Muislamu masala haya yanayachukulia kwa upuzi kabisa na ni kama mambo ya kawaida. Ndio maana Ibn Qayyim anasema wa kathirun mimman, sikiza hii ibara ya mwisho ya ikhwan, tunamalizia ibara ya mwisho inahusu haya masiku yanayokuja ambayo Waislamu wanajitayarisha, wengine wanajitayarisha nayo kabisa, wa huwa muslim. Anasema wa kathirun mimman la qadra lid-din indahu yaqa fi dhalik, na wengi katika watu ambao hawana utukufu wa dini katika mioyo yao, hawana uzito wa dini katika moyo wao, hawana ta'dhim wala thamani ya dini haijui katika roho yake, hana. Yaqa fi dhalik, anakuwa anaingia katika mambo kama haya. Wala yadri qubha ma yaf'al, na hajui ubaya na uovu na uovu wa yale anayoyafanya na kuyasema. Hajui uovu wake namna gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uovu wake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kiasi gani. Waqalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada. Huu ndio uzito wake ikhwan. Hadha huwa qubh hadhihi al-kalima. Lakini al-muslim yatasahal fi mithli hadhihi al-kalima, maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anasema mbingu inakaribia kupasuka, ardhi inakaribia kupasuka, majabali yanakaribia kuondoka pale yalipo. Anda'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Kayfa yaliq bilmuslim, kayfa yanbaghi lilmuslim, kayfa yunasib almuslim an yaqul mithl hadhihi alkalima, kalima yani kabira عظيمة عند الله تبارك وتعالى. نسأل الله سبحانه التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه والسلام.